Ng'ombe ni mifugo wanaoenziwa sana na jamii ya Maa inayoishi kaunti za Kajiado, Narok, Samburu na Laikipia. Faida inayotokana na ufugaji wa ng'ombe kama vile maziwa, nyama na bidhaa zingine husaidia sana jamii hiyo kujikimu. Lakini katika jamii hiyo wanaume pekee ndio humiliki ng'ombe. Ila kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na wafugaji kuanza kukumbatia ufugaji wa kisasa, wanawake wamekuwa katika mstari wa mbele kupokea mafunzo ya kuimarisha ufugaji. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Nyumbani kwa Jacqueline Solomon katika kijiji cha Eiti kilichoko Kajiado ya Kati, tunamkuta akijitayarisha kumkama ng'ombe huyu ambaye ni miongoni mwa wachache waliosalia kutokana na makali ya kiangazi. Baada ya muda mfupi, Jacqueline anafanikiwa kupata maziwa haya na kisha kazi yake kwenye ng'ombe huyu inaishia hapa. Kuanzia hapa, ng'ombe huyu na wengine kwenye zizi hili ni mali ya mumewe.
Hawezi uza ng'ombe, ng'ombe ni ya mzee. Ng'ombe ni ya mzee, na kwa mama tu kazi yake ya ng'ombe ni maziwa tu.
Kwetu kwa Wamaasai, maziwa ni kwa mama, wakienda kuuza ni sawa, lakini ng'ombe ni kwa wazee. Tangu wakati tulipokuwa tukiwa watoto, hakuna ng'ombe mama anasema ni yake, ng'ombe yote ni ya wazee hapa kwetu. So mama amemaliza yake, ameenda na maziwa, mimi nimebaki na ng'ombe. Ng'ombe sasa itaenda malishoni.
Katika jamii ya Maa, wanaume ndio umiliki ng'ombe. Kwa mfano, wakati wa kumuuza ng'ombe huyu hakuna cha kushauriana na mkewe, kwani yeye ndiye mmiliki na uamuzi wote wa kuwauza au kuwashughulikia mifugo ni wake.
Ukitaka kuuza ng'ombe kupeleka sokoni, mama hawezi uliza. Ng'ombe unaenda tu wewe mwenyewe, ikifika jioni umeshajua kesho ni soko na ni ng'ombe gani inaenda. Mzee anaamka tu polepole, anaenda kwa zizi la ng'ombe, anachagua ile ng'ombe alikuwa ameamua kwenda kuuza, anaenda kuuza.
Kuna ng'ombe ya mama, yaani ile unajua iko na maziwa, hiyo mzee hawezi uza, sababu hiyo tunasemanga ni ya watoto. Yaani mama ndiye anajua hiyo ng'ombe itafanya nini. Labda hiyo ng'ombe uone imeseeka, imesaa, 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 imeseeka. Mama atakwambia uza hii kwa sababu ninaona kama hii ng'ombe imeseeka.
Hata hivyo, huenda mabadiliko ya tabia nchi yakavuruga taratibu hiyo, kwani kiangazi kilifagia idadi kubwa ya mifugo na sasa jamii imeanza kubadili mtindo wa ufugaji, wanawake wakiwa katika mstari wa mbele kupokea mafunzo kuhusu ufugaji wa kisasa.
Nilikuwa na ng'ombe ya zaidi 106 na katika ile kiangazi imekufa ng'ombe 103, nimebakisha ng'ombe 3. Hizi zingine unaona kidogo kidogo ni zile sasa ninaanza kununua, maana Maasai haezi kaa bila ng'ombe.
Pahali tunafikia, naona hata mashamba inaanza kukua kidogo kidogo, watu wanajaa kwa dunia. Itafika pahali unafunga hiyo tuseme ng'ombe kama tano ile ya maziwa. Sasa itafika pahali wewe hujui pahali hii maziwa inaenda, lakini tukifundishwa tuelewe hii maziwa inakuanga na faida hiyo ndio hatujashika, lakini tukifundishwa mimi najua tutashika.
Kwa muda mrefu wanawake wamekuwa wakiwapisha waume zao kumiliki ng'ombe na mifugo wengine, ila kwa sasa wanahisi kuna haja ya wote kupata mafunzo ya ufugaji wa kisasa ili wasaidiane kwenye safari hii.
Nataka pia wanaume wafundishwe, tuwe pamoja, tufanye tuwe kitu kimoja, kwa sababu jambo la kwanza, ardhi ni yao, ng'ombe ni yao. Kwa hivyo saa ile unajaribu kusema unataka kuweka ng'ombe yako, anaweza kataa na mambo ya ardhi, na ardhi ni yake na ana haki.
Waelezwe umuhimu wa hii maziwa na pia wafundishwe jinsi wanaweza kuweka ng'ombe ambayo sio ya kuhamahama ili hiyo maziwa iweze kupatikana kila wakati, na pia wataweza ku own kwamba maziwa sio ya mama peke yake, itakuwa ya familia mzima.
Na japo kiangazi kimevuruga ufugaji kwa kiwango kikubwa katika kaunti ya Kajiado, ambapo wafugaji wamepoteza zaidi ya mifugo 700,000 tangu mwaka uliopita, bado wakazi hapa wanaamini mifugo wote wanamilikiwa na wanaume, nafasi ya kina mama kwa mifugo hao ikisalia kukamua maziwa pekee. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.